Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza usikie sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha ni namna nilivyotengeneza juisi tamu yenye ubuyu. Hapo niliweka maembe, nimesahau kuonyesha tangawizi, niliweka pia vipande vya tangawizi pamoja na iliki punje tatu. Okay? Nilikuwa sitaki iliki ikolee sana iwe inasikika kwa mbali. Maembe pia siku ya toa maganda. Kwa hiyo nilisaga vyote hivyo kwa pamoja, nikaweka na maji pia. Nikasaga vyote kwa pamoja kama mnavyoona hapo. Kwa hapo kuna maembe, kuna iliki pamoja na tangawizi. Baada ya hapo ndio nitaweka hizi mbegu za ubuyu, nitaziroweka kwa pamoja. Unaweza ukawa umeshaziroweka pembeni na maji ya moto afu ukaja tu hapo ukaeka ili uendelee, ama ukazirowekea hapa katika hii stage. Baada ya hapo kama mnavyoona niliongeza maji alafu nikaeka unga wa ubuyu. Umeona unga wa ubuyu unasaidia pia ile juisi, kama unaongezea maji inaileta kwamba juisi iendelee kuwa nzito kidogo. Mimi sipendi juisi nzito sana. Kwa hiyo nikaongezea tu kidogo unga wa ubuyu. Kwa hiyo juisi ikawa ina uzito kiasi chake. Baada ya muda sasa, ukisharoweka muda mrefu utaona hivyo zile mbegu kama zinatoka ule weupe afu zinashuka kwa chini. Unaweza ukatumia mbegu, unaweza ukatumia unga. Ubuyu wote ulionao ambao hauna rangi, hauna yani haujapikwa unatumia. Baada ya hapo unachofuata sasa utaanza kwa kuchuja. Utachuja, kumbuka hapo sijachuja chochote. Kwa hiyo unaanza sasa kuchuja hiyo juisi. Itatoka matakataka mengi mengi tu kwa sababu kuna maganda kama nilivyowaambia, tumesaga embe na ganda lake na hayo huo ubuyu. Kwa hiyo utakuwa taratibu unachuja. Kama umependa video hii, umependa idea hii, kama utajaribu please usahau kunitag Instagram @Ikamalle. Baada ya hapo nikaweka na sukari. Ubuyu una ule uchachu fulani hivi, kama hujawekea sukari, hujawekea nini, kama umeshawahi kuonja ubuyu wenyewe, yani ule ambao haujapikwa una uchachu fulani. Kwa hiyo inaichachua hii juisi. Inaichachua vizuri, na ukiweka na iliki inaleta harufu nzuri, na kile tangawizi inakuwa ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, na usisitizie kama unapenda video idea fulani we like, hivyo ndio ninavyojua kwamba umeipenda idea hiyo. Kama kawaida mimi na wewe tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.